Kuzimia wing, you have to make up your mind whether you want to participate in this election, and if you do not want to participate in this election, stop giving us threats and ultimata. The IEBC is an independent institution. The IEBC cannot take instructions from any candidate, and any candidate cannot blackmail or make ultimata to IEBC. If we go that route, we are not going to have any election. Tunaelewana? Kwa hivyo tunawaambia watu wa kitendawili, you are the people who said you wanted an electronic register. In 2017, you went to court so that we can have an electronic register. Now you have changed goalposts. Now you want to tell us you want a manual register. Please make up your mind. IEBC have already set the game for 9th of August. You better arrange yourselves and participate. Sijui kama tunaelewana ndugu zangu. Sasa mimi nataka niwaulize, si hawa watu walituambia wako na deep state? Si walituambia wako na system? Si saa hii wanapiga makelele ati sijui iko shida gani na manual register? Kwani iko lazima mtu mmoja akue kwa hii uchaguzi? Kama kitendawili anaona hana nafasi ya kupita kwa hii uchaguzi, awachane na uchaguzi, wacha Wakenya wengine wapige kura na tuendelee. Ama mnasemaje? Tunaelewana? Tunaelewana? Mimi nataka niwaambie watu wa Kuzimia, now that you have discovered that you do not have the votes to win this election, and you have also discovered that the state and the system cannot help you, please stop the blackmail, stop the intimidation. IEBC is an independent institution. It cannot take instructions from any candidate. We want to ask IEBC to carry out their mandate in accordance with the Constitution and should not accept any ultimata from anybody. Whether we have a manual register, whether we have an electronic register, the people of Kenya, IEBC is the institution that has the mandate and the expertise to know how we are going to have a free and fair election. I want to say from Loiyangalani, we are ready for the elections on 9th of August. Nyinyi watu wa Loiyangalani muko tayari ama mko tayari? Muko tayari ama mko tayari? Hebu nione wale wanasema tuko tayari, tuko tayari, tuko tayari. Si ndio? Na kama mzee wa kitendawili hataki kuparticipate kwa uchaguzi, hakuna lazima. Si namna hiyo? Wabadilishe candidate wao, waniletee mtu mwingine wa kuangaliana na yeye. Ama mnasemaje watu wa Loiyangalani? Tunaelewana? Sasa si mnajua hawa watu tumewashinda na akili. Walikuwa wanatuambia wako na deep state, deep state imeshindikana. Wakatuambia wako na system, system imeshindikana. Wakaambia wako na nini, tumewashinda na mbinu zote. Sasa ati ile kitu wamebakia wanasema ati wataiba kura yetu. Sasa mimi nataka niwaulize nyinyi watu ya Loiyangalani, si mnanijua mimi? Si mimi ndio niliunga mkono Uhuru Kenyatta mpaka akakuwa rais? Ni kweli ama si kweli? Kama singeunga mkono Uhuru Kenyatta angekuwa rais? Angekuwa rais? Sasa mimi nataka niwaambie nyinyi, mniangalie vizuri. Mkiniona hii sura yangu, mimi ni mtu mwenye ninaweza kuibiwa kura kweli mkinipima? Sio ni ndoto ya mchana? Eh? Sio ni ndoto ya mchana? Kwani nyinyi watu wa Loiyangalani, yaani mnafikiri iko deep state ambaye mimi sijui kama naibu wa rais? Iko system ambaye mimi sijui kama naibu wa rais? Sio ni ndoto ya mchana? Kwani kitendawili ni mtu ya serikali, serikali gani? Ni mtu ya serikali gani? Si ni mtu tu ya bandia alipita mlango ya nyuma akakuja akanyemelea serikali yetu. Lakini si tarehe 9 mwezi wa 8 si shetani atashindwa? Atashindwa, hatashindwa? Loiyangalani mumeamua? Mumeamua ama bado? Hebu nione wale wanasema tumeamua. Mimi nauliza nyinyi, kura yenu ni ya huyu hasla mnamjua ama kura yenu ni ile mtu ya kitendawili ambaye hana kazi? Kura yenu ni ya nani? Kura yenu ni ya hasla?
Hebu nione kura ya Hustler hapo, nione kura ya Hustler. Harambee!
Iwapo unapenda habari ninazokuletea, basi subscribe kwenye channel hii ili uwe unapata uhondo kila wakati. Shukran.